Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Samia Suluhu Hassan azindua zoezi la chanjo Tanzania. Mashirika ya misaada na wachambuzi wa Kenya wanasema kundi la kigaidi la Al-Shabaab la wawinda vijana. Na katika michezo tutakuletea habari kuhusu michuano ya Olimpiki inayoendelea huko Tokyo. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, nipo hapa kukuarifu yale yanayojiri ulimwenguni. Bila shaka baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za michezo ya Olimpiki inayoendelea huko Tokyo na tutaungana na Sunday Shomari. Lakini taarifa zetu hivi leo tuanzie huko nchini Tanzania ambapo Rais Samia Suluhu Hassan leo amezindua rasmi zoezi la utoaji wa chanjo dhidi ya virusi vya korona, ambapo yeye pamoja na baadhi ya viongozi wakuu wa serikali na dini nchini humo wamepatiwa chanjo ya Johnson Johnson. Mwanahabari wetu Idi Uwesu amehudhuria shughuli hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam na hapa anatuarifu zaidi.
Chanjo ya korona kwa Rais Samia Suluhu Hassan mbele ya viongozi wa dini na serikali kuashiria kuanza rasmi utoaji wa chanjo ya korona hapa Tanzania. Katika hotuba yake, Rais Samia ameeleza kuwa wananchi hawana haja ya kuwa na wasiwasi, kwani serikali imejiridhisha kuwa chanjo za korona ni salama na zina msaada katika mwili wa binadamu kupambana na korona, huku akitaka wanaopotosha kuhusu chanjo hizi wapuuzwe.
Na nikijua kwamba kama rais ni mchungaji na watu wengi nyuma na wachunga na wao wananitizama mimi. Kwa nisingetoka kujihatarisha. Nimekubali kwa hiari yangu kuchanja nikijua kwamba ndani ya mwili wangu nina chanjo kadhaa ambazo nimeishi nazo kwa miaka 61 sasa hivi. Toka tumezaliwa tunachanjwa BCG, sijui chanjo gani ile. Ukizaliwa tu chwap unabandikwa nayo. Mbali nyingine unazochanjwa njiani njiani. Mbali tukisafiri nini yellow fever tumechanja. Si chanjo zile. Tumechanja. Kwa hiyo mimi sioni hatari iliyoko, na baada ya wanasayansi kujiridhisha, na zimekuja nchini na wanasayansi wetu nchini wamejiridhisha, mimi niko tayari kuchanja.
Ili kusaidia kuondoa mkanganyiko uliopo katika jamii juu ya ufanisi na usalama wa chanjo hizi, Wizara ya Afya imepanga kuendesha kampeni ya kutoa elimu kwa wananchi na kuhamasisha wengi kujitokeza kupata chanjo kwa hiari ili lengo la kutaka 60% ya Watanzania kupatiwa chanjo liweze kufikiwa.
Tumedhamiria kuhamasisha na kuelimisha kwa kina sana Watanzania wote na kuhakikisha kuwa kila mwenye swali, kila mwenye hoja anayehitaji ufafanuzi tunampelekea fursa mpaka mlangoni kwake kwa teknolojia au hata ana kwa ana kupitia mtandao wa wataalamu wetu, ili aweze kuamua kwa usahihi na kwa haraka bila hofu, aweze kuchanja, tufikie asilimia kubwa, tuweze kuudidimiza kabisa ugonjwa huu.
Nimezungumza na baadhi ya viongozi wa kiroho waliofika hapa na kupata chanjo.
Na sisi hatuna wasiwasi juu ya chanjo katika Uislamu, kwa sababu chanjo miaka yote watu wanakwenda hija, wanakwenda umra, wanafanyiwa kitu Kiarabu kinaitwa tat'im. Tat'imu ni chanjo, vaccine. Wanafanywa vaccination na unapata kadi inaitwa vaccination card inayokutambulisha kwamba huyu bwana kachanja, anaruhusiwa kuingia katika nchi hii. Hakuna Muislamu anaweza kushangaa swala hili. Ni masuala ya kawaida tu, wala hayana matatizo yote.
Na zaidi sana nitoe wito kwa viongozi wenzangu wa dini ambao wanapotosha watu kwa mitazamo yao ya kiimani, ya kwamba kuchanjwa ni kinyume na imani, ya kwamba sijui chanjo hizi zina mpango wa kishetani ndani yake. Huo ni upotoshaji mkubwa sana. Tumeona wale ambao wamechanja kwa kiwango kikubwa jinsi ambavyo maradhi haya yamepungua, maambukizi yamepungua na hata vifo vimepungua.
Upatikanaji wa chanjo ni faraja na ni tumaini langu kwamba Watanzania wengi watapata fursa ya kupata hii chanjo kusudi wapungukiwe kidogo adha ambayo tunaipitia sasa hivi ya sisi wenyewe, jamaa zetu, marafiki kukumbwa na COVID na pengine kufa.
Kwa wananchi nako kumekuwa na maoni tofauti kufuatia kuanza kwa utoaji wa chanjo ya COVID-19 hapa Tanzania.
Sitamani chanjo. Sitamani chanjo. Kutokana na bado sijapata elimu ya kutosha kuhusu hiyo chanjo. Kwa sababu baadhi ya tukisikiza vyombo vya habari vingine vya nje nao wana mkanganyiko. Inaonekana chanjo hii haifai, hii inafaa. Sasa bado hatujapata misimamo sahihi kwamba yepi ni bora, kwa sababu hata mataifa yaliyoendelea baadhi chanjo zinakataliwa.
Wakati huo huo, China leo imeipatia Zanzibar dozi 100,000 za chanjo ya Sinovac, ambapo balozi wa Tanzania huko China Mbelwa Kairuki amepokea chanjo hizo na zinatarajiwa kuwasili visiwani Zanzibar kesho Alhamis. Kwa mujibu wa Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima, utaratibu wa kutoa chanjo katika mikoa tayari unaratibiwa baada ya kufanya kikao na waganga wakuu wa mikoa, ambao utaratibu wake utaanza kulingana na kipaumbele cha mikoa ambayo ina idadi kubwa ya maambukizi. Kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Mashirika ya misaada na wachambuzi wa Kenya wanasema kuwa kundi la kigaidi la Al-Shabaab linawawinda vijana ambao wana matatizo wakati huu wa janga la virusi vya korona kuandikisha katika kundi lao. Ili kupambana na juhudi zao, makundi ya wafadhili nchini Kenya yanaandaa vikao vya ushauri katika mitaa na vitongoji vya watu wenye kipato cha chini, kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Sauti ya Amerika Ruud Elmendorp kutoka Mombasa, na Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti yake kutokea hapa Washington.
Kwa Abdallah mwenye umri wa miaka 27, ndoto yake ilitimia ambapo katikati ya mwaka 2019 aliahidiwa kazi inayolipa vizuri kupitia wakala wa uajiri. Lakini alipofika aligundua kuwa ametekwa nyara na kundi la Al-Shabaab, kikundi cha kigaidi kilichohusika na mashambulizi mengi mabaya nchini Kenya.
Na kulingana na yale mavazi kwa tumeona amevaa,
Wote walikuwa wamevaa sare sawa, na vile nilivyoona hapo awali kwenye vyombo vya habari, baadhi walikuwa na majina yaliyoandikwa kwa Kiarabu ambayo kama Muislamu niliweza kusoma.
Al-Shabaab mara kwa mara hutoa video za shughuli zake kama video hii iliyochapishwa kwenye tovuti jihadology.net ambayo inafuatilia shughuli za Al-Shabaab. VOA haiwezi kuthibitisha usahihi wa video hii. Katika kambi ya Al-Shabaab, Abdallah alisomeshwa kufuata imani ya Kiislamu kwa vitendo na alifundishwa kwa mtutu wa bunduki kufanya mashambulizi ya kigaidi.
wanasema huyo ndio rafiki yako wa karibu atakayekulinda.
Unaambiwa bunduki ndio rafiki yako wa karibu zaidi ambaye atakutetea. Unapokuwa huko lazima ufundishwe kutumia mabomu, na wale waliokwenda shule wanafundishwa juu ya jinsi ya kuchanganya kemikali.
Abdallah anasema alilazimishwa kukaa kwa karibu mwaka mmoja na Al-Shabaab. Alifanikiwa kutoroka wakati jeshi la Kenya lilipoharibu mpango wa shambulizi dhidi ya mlingoti wa simu ya mkono na akarudi Mombasa. Kulingana na Hassan Khannenje wa taasisi ya kimataifa ya taaluma mikakati ya usalama ya pembe ya Afrika jijini Nairobi, Al-Shabaab inalenga vitongoji vya watu wenye kipato cha chini huko Mombasa kwa kutafuta wa kujiunga nao, wakati baadhi katika jamii wanajitahidi kukabiliana na changamoto kutokana na janga la korona.
This was also a very fertile ground for
Haya ni maeneo mazuri kwa Al-Shabab kuwaandikisha watu kwa sababu wanaweza kulichukulia taifa ndilo lenye kusababisha matatizo na masharti ya kupambana na COVID. Ni uthibitisho wa uonevu kama huo ambao serikali zisizofuata misingi ya kidini zinatumia dhidi ya Waislamu kwa mfano.
Serikali za mitaa huko Mombasa zimekuwa zikijibu kwa kuandaa vikao kwa vikundi kwa wale wanaohusika katika uhalifu kama vile wizi mdogo ili kuwazuia kujiunga na Al-Shabaab, anasema Shamsa Fadhili, mwenyekiti wa kamati ya amani ya wilaya hiyo.
So that we
Ili tuwaelekeze kwenye mwelekeo sahihi, tunawaelimisha kuhusu maadili, tunawaongoza wawe wazalendo ili wawe raia bora na wawe mabalozi wetu wa amani.
Na kuhusiana na Abdallah, alikuwa miongoni mwa vijana 300 waliosamehewa hivi karibuni na kuruhusiwa kurudi katika jamii. Walipitia mradi ulioidhinishwa na serikali ili kuwashauri na kuwarudisha kwenye njia sahihi. Hii pia inajumuisha mafunzo ya ustadi. Walipewa vitambulisho vipya na msaada, na anatazamia mustakabali wenye ustawi.
Nikijaribu kujieleza, niliambiwa nitasaidika.
Niliambiwa kwamba nitasaidiwa kuanza maisha mapya kwa sababu ninataka kuoa ili kuwa na familia.
Kenya inapojiandaa kukabiliana na wimbi lijalo la janga la COVID-19, mashirika ya wilaya yanaendelea kubuni mipango inayokusudiwa kuzuia wimbi jingine la vijana kuandikishwa kujiunga na itikadi kali za utumiaji ghasia. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliwasili mjini Hanoi, Vietnam Jumatano baada ya kutembelea Singapore kuzungumzia kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zao mbili. Akiwa Vietnam, Austin atakutana na waziri wa ulinzi, rais na waziri mkuu wa Vietnam. Waziri huyo jenerali mstaafu mwenye hadhi ya nyota 4 ambaye yuko katika ziara ya kusini mashariki mwa Asia anatarajia kuboresha uhusiano na washirika wa Marekani katika ukanda huo na pia atatembelea Ufilipino wakati kuna hali ya wasiwasi katika mgogoro wa bahari ya South China ambayo China inadai kuimiliki kwa kiwango kikubwa. Lori moja limegonga kundi la wafanyakazi waliokuwa wamelala chini ya basi lililokuwa limeegeshwa kaskazini mwa India na kuua watu 18 na kujeruhi 24 kwa mujibu wa taarifa za polisi za leo. Ajali hiyo imetokea usiku mjini Barabanki, kilomita 30 kaskazini mwa Lucknow, mji mkuu wa jimbo la Uttar Pradesh. Serikali inaeleza kuwa basi lilikuwa limeharibika wakati likisafiri kwenda jimbo la kaskazini mwa Bihar na kumfanya dereva aliegeshe pembeni mwa barabara. Wengi wa walioathirika na ajali hiyo ni wafanyakazi waliokuwa wakirejea makwao, walioamua kulala chini ya basi kujipumzisha, na ndipo lori likagonga basi hilo. Uturuki imeongeza juhudi za usalama katika jimbo la mashariki la Van wakati kukiwa na wasiwasi juu ya uwezekano wa kutokea wimbi la wahamiaji kutaka kuingia nchini humo kutokana na vita vya Afghanistan. Ukuta mkubwa unajengwa katika mpaka wa Uturuki wenye urefu wa kilomita 265 na Iran, kwa mujibu wa gavana wa Van Emin Bilmez aliyewaeleza wanahabari. Amesema kwamba sehemu ya ukuta wenye kilomita 64 utamalizika mwishoni mwa mwaka huu, ikiwa ni sehemu ya juhudi ya kuzuia wahalifu kuvuka mpaka. Waziri wa mambo ya ndani wa Uturuki amesema kwamba wamewashikilia zaidi ya wahamiaji 1600 katika kipindi cha wiki tatu zilizopita katika jimbo la Van. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa linakadiria raia wa Afghanistan 270,000 wamekimbia makazi yao ndani ya nchi ya toka mwezi Januari na kufikisha idadi ya watu wanaolazimishwa kukimbia makazi yao kufikia zaidi ya milioni 3.5. Na Pedro Castillo, mwanasiasa wa mrengo wa kushoto, ameapishwa hatimaye kuwa rais wa Peru leo Jumatano, nchi ikikabiliwa na janga la virusi vya korona, uchumi uliodorora na hali mbaya ya kisiasa. Mwalimu kutoka vijijini amekuwa rais wa tano wa Peru katika kipindi cha miaka mitatu na kuapa kumaliza serikali ya miaka 25 ya kiliberali. Alitangazwa mshindi Julai 19, ikiwa ni wiki sita baada ya duru ya pili ya uchaguzi dhidi ya mpinzani wake Keiko Fujimori wa mrengo wa kulia, ambaye shutuma zake za kuwepo na wizi wa kura wakati huo zilikuwa zikichunguzwa na mahakama. Siku tatu za tafrija zimepangwa zikianza na uapisho wa leo katika siku ya uhuru wa Peru. Tukio hilo linahudhuriwa na mfalme wa Uhispania Felipe wa tano, viongozi sita wa nchi za Amerika ya Kusini, raia wa zamani wa Bolivia Evo Morales na waziri wa elimu wa Marekani. Gwaride la kijeshi linapangwa kufanyika mjini Lima siku ya Ijumaa.
Alikuwa ni Idi Ligongo akitusomea mfululizo wa habari za kidunia. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Katika sehemu ya pili tutakuwa na taarifa kwamba zaidi ya watu 800 jamii ya Shona nchini Kenya wapatiwa kitambulisho rasmi. Tutarejea baada ya muda mfupi. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com, kule utakutana na taarifa nyingine zaidi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. I am so happy. Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na katika sehemu yetu ya pili tunaanza na taarifa kwamba zaidi ya watu 800 wa jamii ya Washona nchini Kenya wamepata vitambulisho vya taifa baada ya kukaa kama watu wasio na taifa kwa miaka mingi. Kitambulisho rasmi kitawaruhusu kupata huduma muhimu za msingi ikiwemo afya, elimu na fedha kwa mara ya kwanza. Jamii ya Washona iliwasili Kenya katika miaka 1960 kama wamishonari wa Kikristo kutoka Rhodesia ambayo hivi sasa ni Zimbabwe. Wale walioshindwa kujiandikishwa kama raia ndani ya kipindi cha miaka miwili ya uhuru wa Kenya mwaka 1963 walipoteza fursa ya kufanya hivyo, na Washona wengi wameishi hivyo bila ya utaifa. Licha ya maendeleo hayo ya leo, wanaharakati wa haki za binadamu wanasema kuna maelfu ya watu wanaishi nchini Kenya kutoka makundi mengine ya walio wachache wakiwa bado wanasubiri nafasi yao kuwa raia. Na jopo maalum la Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani lilikutana jana Jumanne kwa mara ya kwanza kusikiliza ushahidi kutoka maafisa wanne wa polisi wa ulinzi wa bunge kuhusiana na uvamizi wa bunge wa Januari 6. Jopo hilo lenye wajumbe wa Democrat 7 na wa Republican wawili waliokaidi wito wa viongozi wao linachunguza jukumu la rais wa zamani Donald Trump katika uvamizi uliofanywa na wafuasi wake waliokuwa wanajaribu kuingia bungeni na kutaka kubadili matokeo ya uchaguzi wa rais wa mwaka jana ambapo Rais Joe Biden alipata ushindi. Warepublican hao wamekuwa wakikataa kupatia umuhimu uvamizi huo, wanakosoa kazi za jopo hilo na kumlaumu spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi kwa kuwaondoa wabunge wao wawili. Katika kikao cha jana, maafisa wanne wa polisi walitoa ushahidi wa kusisimua jinsi walivyopambana na wafuasi wa Trump na majeraha waliopata wakati wa shambulio baya kabisa kwenye majengo ya bunge katika kipindi cha karne mbili. Jopo maalum linapanga kusikiliza pia ushahidi kutoka maafisa wa vyeo vya juu wa White House wakati wa utawala wa Trump. Na vilevile rais wa Marekani Joe Biden binafsi aliwashukuru wajumbe wa ngazi ya juu wa idara ya kijasusi Marekani jana Jumanne wakati wa ziara yake kwenye kituo cha taifa kinachoshughulikia ugaidi kabla ya kutoa maoni yake juu ya changamoto za sasa zinazokabili taifa. Akizungumzia kuhusu rais wa China Xi Jinping, Biden amesema aliweka nguvu kubwa kutaka kuwa na jeshi lenye nguvu ulimwenguni pamoja na uchumi mkubwa na maarufu ulimwenguni katikati ya miaka 40.
He is deadly earnest about becoming the most powerful military force in the world, as well as the largest and most prominent economy in the world by the mid-40s, 2040s.
Rais wa China anataka sana kuwa na jeshi kubwa ulimwenguni pamoja na uchumi mkubwa na maarufu duniani katika miaka ya 2040.
It's real.
Ni kweli, sijui, pengine tuna baadhi ya watu wasio wazi kabisa, sijui, lakini unaona kitu tunachokigundua kuhusu hamasa hii kubwa, kama wanavyosema kwetu Delaware Kusini, kijana huu ana mpango na unajua, ni vyema tukajipanga na jinsi gani tunakwenda na kasi hiyo.
I don't know, we probably have some people who aren't totally cleared, I don't know, but you saw just what we found out about hypersonic. As they say in Southern Devil, this boy's got a plan. And we better figure out how we're going to keep pace.
Biden alitembelea kituo hicho kinachoshughulikia ugaidi ambako wachunguzi wa mambo wanafanya kazi kukusanya taarifa na masuala ya kiintelijensia kutoka vyanzo mbalimbali kuangalia uwezekano wa vitisho. Wakati huo, Biden alisema kwamba kuna haja kwa wafanyakazi wote wa serikali kuu kupatiwa chanjo dhidi ya COVID-19. Hii linafanyiwa kazi wakati kirusi cha Delta kinaenea kote nchini na Wamarekani bado wanakataa chanjo. Biden amesema utawala wake unatathmini kuweka ulazima kwa wafanyakazi wote wa serikali kuu kuchanjwa.
Barabara kabisa. Kama kawaida, siku ya Jumatano tuna makala ya teknolojia. Kituo cha data nchini Kenya kiitwacho Ubunifu Center kilichojengwa katika mji wa teknolojia maarufu kama Konza Technocity, ambacho ujenzi wake unaendelea, kimefunguliwa rasmi. Ujenzi wa mji huo ulio nje kidogo ya mji mkuu Nairobi ulianza tena mapema mwaka huu baada ya kusitishwa kwa miezi kadhaa kwa sababu ya janga la korona. Utakapokamilika, mji huo utagharimu dola za Marekani bilioni 14.5. Nampisha ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muridhi atusimulie zaidi.
Baada ya takriban mwaka mmoja wa hali ya sintofahamu kuhusu mustakabali wa moja ya miradi mikubwa zaidi barani Afrika, Konza Techno City, ambao pia umepewa jina la Silicon Savannah, hatimaye ujenzi wake ulianza tena mapema mwaka huu na jengo kuu la kuratibu mradi huu tayari limekamilika. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alikuwa mmoja wa wageni walioalikwa kwenye hafla ya uzinduzi wa jengo hilo na pia ufunguzi wa kituo cha kisasa cha data ambacho tayari kimeanza kutumika.
This will be the model on which the future of Kenya shall be built.
Mradi huu utakuwa mfano ambao mustakabali wa Kenya utajengwa.
So in conclusion, let me reiterate, the journey towards becoming an industrialized middle-income country is well on course, and we
Safari ya Kenya kuelekea kuwa nchi iliyostawi kiviwanda na kipato cha wastani inaelekea kwenye mkondo wake, na ninaamini kwa dhati kwamba tuko karibu kushuhudia mabadiliko makubwa.
are on the brink.
Mradi huu wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 14.5 upo chini ya mpango wa Wizara ya Habari na Mawasiliano na unatarajiwa kujumuisha bustani, makazi na majengo ya kibiashara na kijamii, na ni mradi katika ruwaza ya maendeleo ya Kenya kufikia mwaka wa 2030. Kwa mujibu wa serikali, unalenga kuimarisha maisha kwa taifa nzima na kulifanya kuwa na ushindani duniani ifikapo mwaka huo wa 2030. Mji huo unatarajiwa kutegemea sana teknolojia ya kisasa, hususan ile ya habari na mawasiliano, na umevutia wawekezaji mbalimbali wa kimataifa. Kenyatta aliahidi kurejea wiki chache zijazo kuzindua kituo cha sayansi na teknolojia ambacho alisema kitakuwa cha kipekee.
Within the next few weeks, we will be back here to groundbreak on the most modern science and technology university on the African continent.
Wakati mradi huu ulizinduliwa mnamo mwaka 2013, ilielezwa kwamba ungechukua takriban miaka 20 kukamilika na kwamba ungebadili sura ya Kenya kuwa kitovu cha kwanza barani Afrika cha teknolojia ya habari na mawasiliano. Kenyatta ameeleza kwamba ujenzi wa mji wa Konza City utasaidia kuimarisha uchumi wa Kenya kwa kiasi kikubwa, ukinuia kuendeleza viwanda vya huduma ya teknolojia na mfumo wa kupata biashara kutoka nchi za nje. Bwawa kubwa linaloendelea kujengwa karibu na mji wa Konza Techno liitwalo Thwake linatarajiwa kuwa chanzo cha maji cha mradi huo ambao awali wadadisi walieleza wasiwasi wa uthabiti wake kutokana na ukweli kwamba uko katika eneo ambalo mara kwa mara hukumbwa na kiangazi. Pamoja na kutengewa kiasi kikubwa cha fedha katika makadirio ya mwaka huu ya matumizi ya fedha za serikali, mradi huo pia unategemea pakubwa ufadhili wa taasisi za kimataifa. Kivutha Kibwana ni gavana wa moja ya majimbo matatu yatakayofaidika pakubwa na mradi huo.
Tumeelezwa hata hela zimetengwa, tunaendelea vizuri, na hata nilipata nafasi wakati tulienda Korea nikiwa nimetumwa na serikali yako kwenda pia kutafuta pesa huko, na tunajua kwamba this is a success.
Serikali ya Kenya inaeleza kwamba utakapokamilika, mji wa Konza Techno City unatarajiwa kutoa nafasi zaidi ya 100,000 za ajira, hususan kwa vijana ambao watakuwa wamesomea au wanasomea taaluma zinazohusiana na sayansi na teknolojia kufikia mwaka huo wa 2030. Aidha, wachambuzi wanakadiria kwamba mji huu utaimarisha ukuaji wa pato la jumla la nchi kwa takriban 10% katika kipindi cha miaka 10. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika.
Naam, na sasa ni kona ya michezo, nimkaribishe mwana spoti wetu Sunday Shomari atuletea habari kutoka kwenye michuano ya Olimpiki jijini Tokyo, Japan. Sande, una yapi leo uliotuandalia?
Asante sana Mary Mgawe, ni mengi hii leo katika kona yetu ya michezo. Tukielekea moja kwa moja Japan, tunaanza na michuano ya kuogelea ambapo taifa la Afrika Kusini lilipata medali yake ya pili ya fedha katika michuano ya Olympic ya Tokyo siku ya Jumanne baada ya mwogeleaji wa nchi hiyo Schoenmaker Tatjana kuchukua nafasi ya pili nyuma ya mshindi wa medali ya dhahabu Lydia Jacoby wa Marekani katika fainali ya wanawake ya mita 100. Na halikadhalika Katie Ledecky wa Marekani ametoa medali ya dhahabu upande wa wanawake kuogelea mita 500 huku akifuatiwa na Eric Sullivan pia wa Marekani aliyepata medali ya fedha aliposhika nafasi ya pili kwenye michuano hiyo. Wakati huo huo, mwanamichezo Simone Biles aliyechukua medali ya dhahabu katika gymnastic huko Rio 2016 amejitoa kwenye timu ya taifa ya Marekani kwenye michuano hii ya Olympic, akielezea matatizo ya afya ya akili na akieleza kwamba asingeweza kuendelea kuangusha timu yake, na anatarajiwa kukutana na madaktari wiki hii ili kufanya uchunguzi wa kina kama ataweza kuendelea au kujitoa kabisa kwenye michuano hiyo. Wakati huo huo, timu ya gymnastic ya wasichana ya Marekani imefanikiwa kuchukua medali ya fedha kwenye michuano hiyo. Na kwingineko katika soka la wanawake, timu ya taifa ya Zambia wawakilishi wa Afrika imetolewa rasmi nje ya michuano hiyo ya Olympic mwaka huu baada ya kupoteza mchezo wa pili kwa bao 1-0 dhidi ya Brazil siku ya Jumanne. Itakumbukwa kuwa Zambia ilipata kipigo cha bao 10-3 dhidi ya Uholanzi katika mechi yake ya kwanza na ikacheza na China kwenye mechi iliyofuata na kutoka sare ya bao 4-4 na hatimaye kumaliza ikiwa inashika mkia katika kundi B. Na katika michuano ya wanaume Taekwondo, Ivory Coast ilipata mshangao mkubwa baada ya Cheick Sallah Cisse aliyekuwa bingwa wa Olympic kushindwa na Ashraf Mahbubi wa Morocco katika uzito wa chini ya kilo 80. Katika uzito huo pia Mohamed Khalil Jendubi mwenye umri wa miaka 19 tu wa Tunisia alishinda medali ya fedha baada ya kushindwa katika fainali na Vito Della Chia wa Italia. Tunisia sasa ina medali mbili baada ya Ahmed Ayub Hafnui kuishangaza dunia kwa kupata medali ya dhahabu katika michuano ya uogeleaji kwenye mita 400. Na kwingineko, NBA imetangaza kwamba rais wa zamani wa Marekani Barack Obama ametangaza kushirikiana na ligi ya NBA Africa. Kwa mujibu wa taarifa yake ya NBA Africa, Obama sasa atasaidia kuendeleza juhudi za ligi hiyo za uwajibikaji kijamii katika bara zima la Afrika katika ushirikiano, ikiwa ni pamoja na mipango inayounga mkono usawa zaidi wa kijinsia na ujumuishaji kiuchumi. Katika fursa hiyo, Rais Obama atakuwa na hisa chache katika mradi huo mpya ambao kwa muda anatarajiwa kutumia taasisi ya Obama kwa ajili ya programu za vijana na uongozi kote barani Afrika. Basi kufikia hapo nakamilisha meza ya michezo. Kwako Mary Mgawe.
Barabara kabisa, Sunday Shomari, asante sana. Mi majina tu jinsi unavyotamka, Jendubi, Bobubi, sijui nini, inanifurahisha sana. Lakini tuipongeze timu ya gymnastic ya Marekani, imechukua medali ya fedha.
Bila shaka medali ya fedha.
Barabara kabisa. Kesho nayo ni siku tarejea kutuarifu. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho panapo majaliwa katika matangazo mengine. Tembelea ukurasa wangu wa Facebook na Twitter @MaryMgawe. Kama nilivyokueleza, Sunday Shomari katika michezo, wale mnaofuatilia Olimpiki, basi atakuwa hapa tena kesho kukuarifu vidokezo tu ya yale yanayoendelea huko Tokyo, Japan. Usiku mwema.